This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Praise the name of the Lord. John chapter 5 and verse number 1 is our word for tonight. John chapter 5. We are reading from verse number 1 all the way to verse number 9. Hallelujah. The Bible says that after this, there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Verse number 2. The Bible says, now there is in Jerusalem by the sheep gate a pool, which is called in Hebrew Bethesda, having 5 porches. Verse number 3, the Bible says, in this lay a great multitude of sick people, blind, lame, paralyzed, waiting for the moving of the water, ama the stirring of the water. Verse number 5, there was a certain man who was there who had an infirmity. How many years? 38 years. Kuna mtu alikuwa amekaa pale miaka 38. Praise the name of the Lord. That is why I felt to announce to some people here kwamba majira ya kukaa mahali pamoja yamefika mwisho. Somebody say amen. Kukaa mahali pamoja muda mrefu sio kitu kizuri. Being in one place for too long is not a good thing. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanatuambia kwamba alikaa miaka 38. Ukiona maandiko yanatutajia miaka, Mungu kweli aliona ni muda mrefu. Praise the name of the Lord. He was there for how many years? 38 years. And verse number 6, the Bible says that when Jesus saw him lying there and knew that he already had been in that condition a long time, he said to him, do you want to be made well? Yaani Yesu alifika pale, maandiko yanatuambia wakati aliangalia wale watu wote walikuwa pale, he noticed this one man. Praise the name of the Lord. Aliona watu wengi, lakini kuna huyu mzee mmoja ambaye alikuwa amekaa pale for 38 years, and this man captured the attention of Jesus. Ndiposa kuna wakati Mungu anaweza wacha watu wote atafute mtu mmoja. Praise the name of the Lord. Kuna wakati Mungu anaweza angalia watu wengi aone ya kwamba naweza wahudumia wote, lakini there is one particular man, there is one particular woman that has to be set free from the stagnation of being in one place for a long time. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya mambo ambayo Mungu huwa anapenda kushughulikia ni mambo kama haya, wakati anaona watu wamekaa mahali pamoja. Praise the name of the Lord. Unajua hata kama unapitia shida, at least kama kuna maendeleo, you are not doing so bad. Praise the name of the Lord. Hata kama unapitia changamoto, as long as you are still progressing, at least maisha yako kuna mahali yanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati mtu amekaa mahali pamoja, kama vile umekaa sasa, imagine sitting in that condition for 2 years. Vile umekaa saa hii. Hata kuna wengine tushachoka tayari. Umekaa dakika 2 umechoka. Imagine being in that condition for too long. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukaa hapo umekaa. Sasa maandiko yanasema kwamba this man had been there for a long time. May God break every chain of stagnation. I said may God break every chain of stagnation. Katika jina la Yesu. Hallelujah. So Jesus asked him a question. Do you want to be made well? Praise the name of the Lord. Verse number 7. The Bible says, the sick man answered him, and please note this. He said, Sir, I have no man to put me into the pool when the water is stirred up. But while I am coming, another steps down before me. Praise the name of the Lord. Wakati Yesu alimuuliza, do you want to be made well? Akajibu akaambia Yesu, kitu cha kwanza, sina mtu wa kuniingiza ndani ya maji. Haya maji maandiko yanasema ya kwamba yalikuwa yanakorogwa na malaika. An angel would come at certain times to stir. Praise the name of the Lord. Na yule ambaye atakuwa wa kwanza kuingia ndiye alikuwa anapona. Wale ambao hata kama ni watu 10, the ones that got into the water first, they were healed. Kwa hivyo mtu akichelewa, akidelay hiyo maji, uponyaji unaondoka. Kwa hivyo watu walikuwa wanakaa pale, wanangojea, wanasubiri maji ya korogwe waingie ndani.
Praise the name of the Lord. So this man had two problems. Number one, akasema ya kwamba I don't have somebody. Sina mtu wa kuniingiza ndani ya maji. Praise the name of the Lord. But that was not the major problem. Hiyo haikuwa shida yake kubwa. Hallelujah. Alimwambia Yesu ya kwamba nimetafuta mtu wa kuniingiza nikakosa. Sasa nikaamua mimi nitafute vile nitaingia ndani. Lakini kuna shida ingine. Akasema ya kwamba kila wakati nikitaka kuingia mtu mwingine anakuja mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. But while I am coming, another steps down before me. Praise the name of the Lord. God gave me a message and I want us to deal with something that I believe God is going to do with our lives. Praise the name of the Lord. And I am dealing with hijacking spirits. Hallelujah. Dealing with hijacking spirits. Hallelujah. Yes, hijacking spirits. Ama ukipenda, dealing with opportunity hijackers. Hallelujah. Dealing with opportunity hijackers. Huyu mzee ambaye alikuwa amekaa pale muda mrefu, ile shida ambayo alikuwa nayo, maandiko yanatuambia kwamba kila wakati akitaka kuingia ndani ya maji, kulikuwa kuna kutokea mtu anamzuia. Praise the name of the Lord. Kunatokea mtu anakuja mbele yake, anakosa kuingia. Hallelujah. What is to happen is that every stirring of the waters was an opportunity for people to get healed. Kila wakati maji yakikorogwa ilikuwa ni opportunity ya watu kuingia na kupona. And this man had several opportunities. Praise the name of the Lord. But he told Jesus, every time while I see the opportunity to get into the water, somebody else comes in between. Praise the name of the Lord. Na katika ulimwengu wa kiroho kuna watu ambao huwa wanafika mahali ambapo maji yamekorogwa, yaani kwa ufupi opportunity imepatikana, lakini wakitaka kuingia kunakuwa na kitu inaitwa hijacking. Praise the name of the Lord. Kuna maroho ambayo kazi yao ni kuhijack opportunity za watu. Praise the name of the Lord. And that is what we want to deal with tonight. Hallelujah. Kuna watu ambao majira yako yamefika severally, but every time you want to step in into that opportunity, kunatokea kitu kinafanyika na hiyo opportunity unakosa kuenjoy. My prayer for us tonight, may God deliver us from hijacking spirits. Hallelujah. Haya ni maroho ambayo lazima yashughulikiwe kwa sababu kazi yao ni kungoja wakati opportunity imepatikana. Praise the name of the Lord. The opportunity is there. You can see it is there. But while you are approaching it, something happens. Bwana asifiwe sana. The situation of this man was like this, that every time there was an opportunity to be healed, somebody else would come. Bwana asifiwe sana. Hadi nikajiuliza, I mean, this was a pool. Kulikuwa na nafasi ya watu kuingia. There was another place, but I don't know why people only used to come and enter where he wants to enter. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu akiangalia ni wapi ataingilia, alikuwa anachagua mahali huyu mzee ako. Praise the name of the Lord. And I realized ya kwamba this man sitting here for many years was not just a natural, it was a spiritual problem. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaonekana ni kama kile kilifanya akagonjeka ambacho hatuambiwi ni nini. Inaonekana ni kama hicho kitu kilikuwa kimeamua ya kwamba hatapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine waingie wapone, but it looks like there is something that had decided that this man will not get healed. Bwana asifiwe sana. Yaani maroho yanaweza saidia mtu mgonjwa apone kwanza, akuje amzuie, alafu ingia kwa maji. Bwana asifiwe sana. Whatever that he took, there must have been spirits that had decided this man will not get healed. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa kuna magonjwa ambayo watu wanakuwa nayo na si magonjwa ya kawaida. Ni magonjwa ambayo ni spiritual. Yaani huyo mtu ataende wapi bado hatasaidika. Bwana Yesu asifiwe sana. So this man, it looks like there was something that was always hindering, always blocking his opportunity to be healed. Praise the name of the Lord. And like many of us, there are several times you have come to the place of opportunity, but you don't know what happens. I came to tell you what happens. There are spirits called hijacking spirits. Bwana asifiwe sana.
Kazi yao ni kuteka nyara na kuhijack opportunity wakati imekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. They have no business with you when you don't have an opportunity. They have no business with you when you are struggling. But the moment an opportunity presents itself, then they come at that particular time. Praise the name of the Lord. But I believe that tonight, even as we pray, these spirits, they are going to leave our lives. Haya maroho yataondoka katika maisha yetu, and we are going to go into another level. Praise the name of the Lord. I want to mention two things very, very important about opportunities. Amen. Katika neno ambalo tumesoma, kuna mambo kama mawili very, very important. And point number one about opportunities ni ya kwamba everyone at the pool had an equal opportunity to be healed. Hallelujah. Kila mtu kwa hiyo pool alikuwa na an equal opportunity kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo malaika hakuwa anakuja na majina ya watu, alikuwa anakuja kukoroga maji. So everybody had an equal opportunity. Praise the name of the Lord. And I want to say this, that each one of us, God always gives us an opportunity that will take us to another level. Hallelujah. Mungu hupa watu wote opportunity. Ecclesiastes chapter 9 and verse number 11. Ecclesiastes chapter 9 and verse number 11. Let's open. Ecclesiastes chapter 9 and verse number 11. Hallelujah. Mungu hupea watu opportunity. Mungu hupea watu nafasi. Maandiko anasema ya kwamba I returned and saw under the sun that the race is not to the swift. Somebody help me. Eh? Nor the battle to the strong, nor bread to the wise, nor riches to men of what? Understanding, nor favor to men of skill. What happens? But time and a chance happen to them all. Hallelujah. Maandiko yanasema ya kwamba time and chance, which is now opportunity. Somebody, time and chance is opportunity. Hallelujah. Nafasi ya watu kubarikiwa, nafasi ya watu kuenda another level, huja kwa watu wote. Somebody say amen. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu pia watu wote nafasi. But what happens when the opportunities come? Sometimes their spirits that come to hijack. Na hiyo ndio mara tunashughulikia usiku wa leo. Kwa sababu kama kila mtu anapataga opportunity, basi kwa nini kuna watu wanakaga mahali pamoja muda mrefu? Praise the name of the Lord. If all of us have equal opportunity, then why are our destinies not changing or being transformed? Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba kila mtu hupata opportunity. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo katika maisha yetu lazima tujue ya kwamba Mungu huachilia majira ya opportunity, majira ya nafasi ili tuende kiwango kingine. Glory be to the name of the Lord. So when we understand this, there are several things very, very important. When you understand that you have an equal opportunity like everybody else, you will not compete with other people. Hallelujah. Ukishajua ya kwamba kuna opportunity ambazo Mungu amekuwekea, kitu cha kwanza ni ya kwamba hauta compete na watu wengine, kwa sababu utakuwa unajua there is your opportunity. Praise the name of the Lord. I believe that when this angel was coming, not every moment was for this man, but there are several moments that he knew this is my time. Praise the name of the Lord. Kuna nyakati alikuwa anajua huyu malaika amekuja kwa ajili yangu. So when God gives us opportunities, it means that there is no reason to compete. Hallelujah. When you understand that you have an equal opportunity that God has prepared for you like everybody else, it means that you will not be discouraged by the challenges that you see around your life today. Hallelujah. Ukishaelewa ya kwamba Mungu ni Mungu wa opportunities na anapeaga watu wote opportunities, you shall not be discouraged by the challenges that you see around your life today. Hallelujah. Kuna majira ambayo watu hupitia challenges and a lot of difficulties. Na ukiangalia unaona ni kama Mungu amekusahau. Hapana, there are days of opportunity. Praise the name of the Lord. Narudia tena, there are days of opportunity. Hallelujah. Unaweza angalia uone watu wengine ni kama ndio wamekumbukwa na Mungu. It is their time of opportunity. Praise the name of the Lord. So it is very, very important to understand that everyone has an equal opportunity. Praise the name of the Lord. Kila mmoja wetu Mungu huwa anampea nafasi yake ya kubarikiwa. Mungu huwa anampea nafasi yake ya kuinuliwa. Everybody gets an opportunity To be delivered. Everybody gets an opportunity to be healed. Everybody gets an opportunity to be prospered. Everybody gets an opportunity even to serve God. Hallelujah. Mungu anapeaga watu opportunity. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo katika I mean, in this pool, everybody had an equal opportunity. And number two, very, very important, is that it is God's responsibility to give opportunity, but it is man's responsibility to discern the opportunity. Hallelujah. Ingawa watu hawa wote walikuwa na nafasi ya kupona wote, they had to discern the time of the stirring of the waters. Hallelujah. Kama kuna kitu ambacho tunahitaji ni discernment ya kujua ya kwamba this is not my opportunity and this is my opportunity. Somebody say amen. Hallelujah. Mimi naomba ya kwamba Mungu atupatie discernment ya kujua ya kwamba this is my opportunity. Hallelujah. Kuna watu ambao wamepitwa na opportunity kwa sababu hawakujua, hawakudiscern. I'm praying in the name of Jesus that God will give us discernment to know when our opportunity comes. Somebody say amen. Ili ukaweze kujua wakati Mungu amekupea opportunity ya kupanuka. Hallelujah. And I want to say this ya kwamba not every opportunity comes on a bed of roses. If you understand what that means. Hallelujah. The reason why I'm talking about discernment ni kwa sababu sio kila opportunity huja kwa njia ya kupendeza. There are opportunities that come as challenges. Hallelujah. Kuna mambo ambayo hufanyika katika maisha yetu na tunapoyaangalia tunaweza ya dismiss, kumbe kulingana na makusudi ya Mungu, hayo mambo ambayo unapigana nayo ndiyo opportunity ambayo Mungu amekuandalia. Praise the name of the Lord. When this man was at the pool and he realized people were coming to block him, he could have seen an opportunity to deal with that situation. Praise the name of the Lord. Ili aingie apate uponyaji wake. But instead of confronting that challenge, ali give up. Akasema wacha ikae. Kwa hivyo by the time Yesu anampata pale anamwambia mimi niliwachana na hii kitu. I stopped looking for healing because every time there is somebody blocking me. Praise the name of the Lord. Lakini badala ya kushughulikia na kudeal na hiyo shida ili apone, badala ya kuona ya kwamba hiyo, in fact, I was just thinking, if I was this man and I'm there and somebody comes ahead of me, hallelujah. In fact, hiyo ni opportunity kwa sababu unaweza pita juu yake, yani you can, unaweza mtumia kuslide uingie ndani ya maji. I don't know whether you are seeing that picture. Yani huyu mtu akiangalia hawa watu alikuwa anaona shida, alikuwa anaona blockage, but somebody else maybe kama angekuwa pale angeona opportunity, hallelujah, ya kusaidiwa aingie kwa haraka, kwa sababu unaruka tu juu ya kichwa yake unajipata ndani. Praise the name of the Lord. So it depends on how we see things. Praise the name of the Lord. So there are certain situations that come into our lives. We look at them as challenges, but God calls them opportunities. Hallelujah. When the armies of Israel saw Goliath, they saw a challenge. But when David came, he saw an opportunity. Hallelujah. David alikuja akaangalia jamaa mkubwa mrefu, akauliza, yani huyu mtu ndiye amesumbua majeshi ya Israeli? Akaangalia akaona, this is my opportunity to rise and shine. Hallelujah. Yaani wengine walikuwa wanaangalia jitu. Daudi akaangalia akaona mtu ambaye haezi miss. Because you see, a huge man is very difficult to miss him. Ukishika jiwe urushe, huyo mtu hawezi miss. Ukichukua arrow, mshale uachilie, it is very difficult to miss a huge man. Mtu mkonde msilimu unaweza miss, but a huge man. So David looked at him and he saw a very easy target. Praise the name of the Lord. Akasema ya kwamba huyu mtu ndiye opportunity yangu ya kuingia kwa palace. Hallelujah. If David missed that opportunity, angerudi kwa kichaka. Praise the name of the Lord. That's why I'm saying ya kwamba kuna mambo ambayo huja katika maisha yetu. We see them as challenges, but they are opportunities. Praise the name of the Lord. May we receive the grace to conquer our challenges ili tuende another level. Wengine wetu Mungu anasema kwamba hiyo kitu pengine hataondoa, lakini atakupea grace u overcome. Na ukisha overcome hiyo shida, uende level nyingine. Hallelujah. David, because of conquering Goliath, akaambiwa sasa, please, mfalme amesema ya kwamba usirudi nyumbani. Please tuende kwa nyumba yake. Hallelujah. Because of conquering Goliath, he was given an access to the palace. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna mambo katika maisha yetu ambaye huja na tukiangalia tunaweza ya dismiss, tunaweza yaweka kando, but according to the plan of God, they are an opportunity. Praise the name of the Lord. Oh, may we discern our opportunities.
Katika jina la Yesu. I pray again, may we discern our opportunities in the mighty name of Jesus. May we discern our opportunities. How many times have we run away from challenges and they were opportunities? Hallelujah. How many times have people run away from challenges and those challenges were opportunities for you to go to another level? Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wakati Mungu aliita Gideon, akamwambia ya kwamba I want you to serve me. Nataka unitumikie. Lakini kwanza akamwambia enda kwa nyumba ya baba yako. Go and destroy the altar that is in your father's house. Then you can serve me. Mtu mwingine angesema ya kwamba why should I fight my father's altar? Na awache akatae. But when Gideon also go and fight your father's altar, God was setting him for a promotion. Praise the name of the Lord. Kwa sababu huwezi ingia katika vita vya kimataifa na hujapigana vita vya nyumbani. Hallelujah. Hiyo instruction ya kwenda kupigana na madhabahu ya kwao ilikuwa ni preparation ili akishapigana nayo kusiwe na kitu ambacho kitamrudisha nyuma. Praise the name of the Lord. So David saw an opportunity to serve the Lord and to go to another level. Akasema kama ni kudestroy madhabahu ya kwetu nitafanya kwa haraka. He went there. He knew ya kwamba kutakuwa na consequence. Alikuwa anajua ya kwamba kuna watu walikuwa wanalinda hiyo madhabahu. But to him he saw an opportunity to go to another level. Praise the name of the Lord. I pray may we discern our opportunities. Katika jina la Yesu. Kule wengine wanatoroka, wewe unakimbia huko kwa sababu hiyo ni opportunity. Hallelujah. Every battle, for those that are writing, every battle you conquer takes you to another level. Hallelujah. Every problem you solve takes you to another level. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kila vita ambayo unapigana na kushinda, haurudingi nyuma, unaenda to the next level. Hallelujah. Kila shida ambayo utasolve kwa maisha yako, kwa familia yenyu, you cannot go backwards, you can only go forward. Praise the name of the Lord. I came to tell somebody here today, may you receive the boldness. May you receive the courage to conquer that challenge. May you receive the courage to overcome that battle so that you can go to the next level. Hallelujah. Glory be to the name of the Lord. Kuna watu ambao kazini kulitokea challenge, wakatoroka. Kumbe ilikuwa ni preparation ya promotion. Hallelujah. Ilikuwa inataka ijulikane ni nani ambaye anaweza shughulikia shida hii. Bwana Yesu asifiwe sana. I remember some time ago before I became a pastor, actually I was in the university first year. Na wale ambao wanajua maisha ya shule wakati mwingine ni mazito sana. I was very, very down financially. Na tukafunga shule. I was in first year. We closed school. God helped me to get a job. Nikapata kazi. Na hiyo kazi ilikuwa kazi ngumu sana. It was a research project we used to do. There's a company nilikuwa nafanyia kazi nayo. I mean nilikuwa nafanyia kazi. So they called me for a job. So we went for that job and tukaambiwa nature ya hiyo kazi. Watu wengine hapo hapo wakasign wakasema ya kwamba hawataki. It was a research project ya kuenda kwa slums, kuokota data, kufanya interviews kwa maslum without security, without maaskari. Wewe uende upenye huko urudi na interviews. Praise the name of the Lord. It was very difficult. Na watu wakaogopa kwa sababu ya insecurity. But mimi nikaangalia nikasema ya kwamba this is my opportunity. Praise the name of the Lord. Kila siku tulikuwa tunakutana asubuhi for briefing kabla tuende kwa field. Nakuta kuna watu ambao wameresign. Nasema hallelujah, this is my opportunity to make money. Kwa sababu watu wakiresign ilikuwa inamaanisha kwamba kazi inaongezwa masiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakiresign kazi inaongezwa masiku. Ilikuwa kazi ya siku chache. We ended up doing that job for one month. Hallelujah. Na kila siku ni kuli. So when people were quitting, wanasema there is insecurity. Watu wanaquit wanasema kazi ni ngumu. Watu wa slum ni wagumu, hawataki kukuongelesha. I used to see an opportunity to make money. And I tell you, I made money. Hallelujah. Every time when I had people were resigning, I felt bad for them. But I thanked God because it was an opportunity. Praise the name of the Lord. And I tell you, after we did that project, wale watu tulivumilia, hata kama hatukuifanya vile ilikuwa inafaa, tulivumilia tukamaliza. The next project that came ilikuwa yaani tofauti, ilikuwa kama mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ilikuwa ya kwenda slums. Sasa hii ingine ilikuwa ya kwenda, I don't know how to explain it. It was totally different. Ilikuwa ya kwenda kwa wadosi. Hallelujah. Ilikuwa ya kwenda kwa watu wa maana. Unatumwa kwa watu wa maana ukae na wao, uwaongeleshe. Praise the name of the Lord. And it was even paying more than this other one. Kwa hivyo wale watu ambao walichaguliwa ni wale watu ambao walivumilia ile. Praise the name of the Lord. Wale wengine wote wakarudi wakasema tunataka kazi, wakaambiwa you quitted the first time, hata hii hamutaweza.
Hallelujah. And that's why I realize ya kwamba there are challenges that come, but according to the plan of God, they are preparing us for the next level. Praise the name of the Lord. May we receive the grace to conquer our challenges. Katika jina la Yesu Kristo. Oh, I pray may we not run away from our promotions. May we not run away from our next levels. Hallelujah. Hiyo kitu umekataa kupigana nayo pengine ndio imebaki tu. Uende the next level. Hallelujah. When others are quitting, you are there persevering. Kumbe, after persevering, there is a reward. I said there is a reward after persevering. I repeat one more time, there is a reward after persevering. Every challenge you persevere comes with a reward. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata safari ya mbinguni wapendwa, ni ya wale ambao watavumilia hadi mwisho. Maandiko yanasema wale watavumilia hadi mwisho. Haleluya. Kwa hivyo katika maisha haya lazima tujifundishe kuvumilia. Kuna mambo mengine ambayo Mungu hatayaondoa kwa haraka, kwa sababu akiyaondoa atatumia nini kukupromote? Bwana Yesu asifiwe sana. I pray may we receive discernment to know our promotions. Uangalie uone ya kwamba hii si shida, hii ni promotion Mungu ameniandalia. Uangalie uone ya kwamba hii si shida, hii ni nafasi ya kubarikiwa. Can somebody say amen? So every challenge that comes to us has a capacity to take us into another level. Praise the name of the Lord. So kwa hivyo huyu mzee wakati alikuwa pale alishindwa kuona opportunity ya kudeal na hiyo challenge ili aende level ingine, akakwama, akakuwa stuck. Praise the name of the Lord. So in the same way, there are people today that have suffered not because God did not bring an opportunity, but because they failed to discern when the opportunity came. Praise the name of the Lord. And number three, we must deal with opportunity hijackers so that we can possess and enjoy what belongs to us. Amen. Wakati Mungu analeta opportunities, lazima tujue ya kwamba kuna maroho yanaitwa hijackers na lazima tuyashughulikie ili tukaweze kupossess na kuenjoy kile ambacho ni chetu. Praise the name of the Lord. So there are some of us here, what you are facing is not lack of opportunity, but you are dealing with opportunity hijackers. Yaani kuna maroho ambayo huwa yanangojea opportunity, and if you don't deal with them, they will continue putting you in the same place. Praise the name of the Lord. May we receive the grace to deal with these spirits tonight. Haya maroho tuyashughulikie ili tuende another level. Hallelujah. Huyu mzee angetafuta njia ya kushughulikia hawa watu walikuwa wanakuja mbele yake. Angetafuta njia ya kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu atakaribia. Praise the name of the Lord. And because he failed to deal with that, he stayed there for a long time. May God help us in the mighty name of Jesus. Esther chapter 2. Esther chapter 2 and verse number 27. Kuna maroho ya kuhijack opportunities za watu. Esther chapter 2 and verse number 27. Kitabu cha Esther mlango wa pili mstari wa 27. Give us Esther chapter 2 and verse number 27. There are people that what they are dealing with today are opportunity hijackers. Hallelujah. Sorry, that is Esther chapter 2 and verse number 21. Verse number 21. Esther chapter 2 verse 21. The Bible says, in those days, while Mordecai sat within the king's gate, two of the king's eunuchs, Bigthan and Teresh, doorkeepers, they became furious and they sought to lay hands on King Ahasuerus. So the matter became known to Mordecai, who told Queen Esther, and Esther informed the king in Mordecai's name. And when an inquiry was made into the matter, it was confirmed. Hallelujah. It was confirmed, and both were hanged on gallows. And it was written in the book of the Chronicles in the presence of the king. Mordecai akaokoa mfalme ili asiuawe. Na maandiko yanasema ya kwamba ikachunguzwa, ikaonekana ni ukweli ya kwamba yale mambo Mordekai alipeleka mbele yalikuwa ya kweli. Hawa watu wawili walitaka kufanya mfalme mabaya, lakini kwa sababu ya Mordekai, maandiko yanatuambia kwamba mfalme akakuwa spared. Now after this in chapter 3 and verse number 1, mlango wa 3 mstari wa kwanza, maandiko yanasema ya kwamba after these things King Ahasuerus promoted Haman, the son of Hammedatha the Agagite, and he advanced him and he set his seat above all the princes who were with him. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu jamaa anaitwa Haman, tuulizane tu hapa leo, ni nini alifanya ili apromotiwe? What did Haman do for him to be promoted? In fact, Haman anatajwa mahali pa kwanza, Anatajwa na promotion. But the previous verse, the Bible says that Mordecai had done well for the king. But what we see, Mordecai is forgotten and Haman is promoted. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inaitwa hijacking. Hallelujah. These are spirits that hijack people's promotion. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni wewe ulistahili kupokea baraka, lakini mwingine anapewa. Hayo maroho tunayakemea usiku wa leo. Maroho ya kuhijack our opportunity. Bwana Yesu asifiwe sana. Haman alikuwa pale anasubiri, wakati alisikia kwamba kuna kitu mfalme anataka kufanya. We know that Haman was a man of evil altars. Pengine alikimbia kwa madhabahu, aka hijack hiyo promotion and he was promoted instead of Mordecai. Praise the name of the Lord. Ilibidi baada ya the Jews kufunga na kuomba, macho ya mfalme akafunguliwa, mawazo yake akafunguliwa, akakumbuka kuna mtu alinitendea mema anaitwa Mordecai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Haman akaondolewa. Maandiko yanasema Mordecai akawa promoted. What happened at this time? These were spirits that hijacked Mordecai's promotion. May God deliver us from these spirits katika jina la Yesu Kristo. Our promotions lazima ziachiliwe. Hallelujah. Wengine wetu hapo baraka zako ziliachiliwa na Bwana lakini zikakuwa hijacked. Leo tumekuja kuzifungua katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, sema baraka zangu mahali zilipo ninaziachilia. Oh, sema baraka zangu mahali zimeshikiliwa. Inua mkono wako, sema baraka zangu mahali zimefungiwa, mahali zimeshikiliwa, leo ninaziitisha katika jina la Yesu. Chochote kimezuilia, chochote kimenasa baraka zangu, leo ninatangaza kiachilie katika jina la Yesu. Hallelujah. People can be hijacked. Hallelujah. Watu baraka zao zinaweza kuwa hijacked ili wasiweze kuingia katika makusudi ya Bwana. Judges chapter 14 and verse number 1. Another case, Samson alijipata mahali ambapo baraka yake ilikuwa hijacked. Judges 14 and verse number 1. Judges 14 verse number 1. Maandiko yanasema kwamba ilifika wakati wa Samson kuoa, lakini kuna kitu kilifanyika, ndoa yake ikakuwa hijacked. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba now Samson went down to Timnah and he saw a woman in Timnah of the daughters of the Philistines. Verse number 2. And he went up and told his father and mother, saying, I have seen a woman in Timnah of the daughters of the Philistines. Now therefore, get her for me as a wife. Verse number 3. Then his father and his mother said to him, Is there no woman among the daughters of your brethren, or among all my people, that you must go and get a wife from the uncircumcised Philistines? And Samson said to his father, Get her for me, for she pleases me well. And then verse number 4. Maandiko yanasema ya kwamba wazazi wake, but his father and mother did not know that it was of the Lord. Hallelujah. Maandiko yanasema ya kwamba ni Mungu alikuwa ameleta opportunity ya Samson kuoa Mfilisti ili Mungu atafute njia ya kuangamiza. Hallelujah. Kwa hivyo ilikuwa ni wakati wa Samson kuoa. It was a time for him to get married. Praise the name of the Lord. And in verse number 10, maandiko yanatuambia ya kwamba mstari wa 10, baada ya kupambana na wazazi, maandiko yanasema so his father went down to the woman and Samson gave a feast there, for young men used to do so. Verse number 11, tuangalie what happened. And it happened when they saw him that they brought 30 companions, ama wasimamizi wa harusi. They came to be with him. Kwa hivyo walikuwa wanaandaa sasa harusi, kuoana. Ilikuwa ni wakati wa sherehe. Praise the name of the Lord. And he was almost getting a wife. And the Bible says that 30 companions, they were sent to him. Wakatumwa kwake, verse number 12. Let's continue. Then Samson said to them, Let me pose a riddle to you. If you can correctly solve and explain it to me within the 7 days of the feast, then I will give you 30 linen garments and 30 changes of clothing. Verse number 13. But if you cannot explain it to me, then you shall give me 30 linen garments and 30 changes of clothing. And they said to him, Pose your riddle that we may hear it. Samson was a very wise man. Hallelujah. Aliangalia akaona opportunity ya kupata pesa ya mahari. Akajua hawa watu ndio watanipea pesa ya mahari. Hawa tu. Hallelujah. Akawaambia nitawapea riddle. Musipo ijibu mtanilipa. Hallelujah. Na mkijibu nitawalipa. Lakini alikuwa anajua hawawezi mujibu. Kwa hivyo alikuwa anajua ya kwamba hawa watu ndio watanipea pesa ya mahari. Hallelujah. Hawa watu tu ndio watanipea pesa. So maandiko yanasema ya kwamba verse 14, Akawapea riddle. He gave them the riddle and he told them this: out of the eater came something to eat, and out of the strong came something sweet. And for 3 days they could not explain the riddle. Hallelujah. Samson akajua ya kwamba sasa ni pesa anasubiri. Hallelujah. Kwa sababu siku tatu walishindwa kueleza hiyo riddle. And verse number 15, maandiko yanasema ya kwamba hao watu wakaitana wakasema ya kwamba huyu jamaa atatuibia mali yetu. Huyu jamaa atatukon. Huyu jamaa atachukua pesa zetu. Verse 15. The Bible says they began to gather. Na wakaenda kwa yule msichana wakamwambia, tafadhali, hebu ambia Samson akupe siri ya hii riddle. Mwambie akupe siri, msukume, msumbue. Hallelujah. Na maandiko yanasema ya kwamba, let's go to verse number 18. The Bible says that after she bothered Samson, maandiko yanasema ya kwamba akapea huyo mwanamke hiyo siri. Huyo mwanamke akapelekea wale watu. So the men of the city said to him on the seventh day before the sun went down, "What is sweeter than honey and what is stronger than a lion?" And he said to them, "If you had not plowed with my heifer," yaani kama hamngeshikana na huyu mwanamke, you could not have solved my riddle. Now, that is not the problem. Verse number 19. Maandiko yanasema hivi ya kwamba, then the Spirit of the Lord came upon him mightily, and he went down to Ashkelon and killed 30 of their men, and he took their apparel, and he gave the changes of clothing to those who had explained the riddle. So his anger was aroused, and instead of continuing with the wedding, the Bible says he went back to his father's house. Hallelujah. Yaani maandiko yanatuambia alikuwa tu amebakisha pengine usiku moja ili apate mke. Maandiko yanasema akakasirika, akawachana na hiyo ndoa, akachana na hiyo story yote. And he went back to his father's house. Verse number 20, ladies and gentlemen. The Bible says, and Samson's wife was given to who? Who had been his, mtu aseme hijacking spirits. Hijacking spirits. Now leave alone the wedding. What I wanted you to see is hijacking spirit. Hallelujah. Yule ambaye alifaa kuwa mke wake akachukuliwa akapewa mwingine. These hijacking spirits, what they do, they take what belongs to you and they can give it to somebody else. Lakini wewe usipate. Bwana asifiwe sana. They cause people to lose their opportunity when they are almost there. Bwana Yesu asifiwe sana. I'll talk about this later. Hallelujah. Hasira ya Samson ilifanya akapoteza opportunity. Hallelujah. How many opportunities have we lost because of hijacking spirits? But tonight we are coming to claim. We are claiming back our opportunities. Katika jina la Yesu. Kama kuna mlango Mungu alikufungulia, huo mlango ukanaswa, huo mlango ukawa diverted. Leo tumekuja kuclaim katika jina la Yesu. Can somebody say amen? Hallelujah. Maroho ya hijacking huwa yanafanya watu wanakosa kuingia katika milango ambayo Mungu amewafungulia. Praise the name of the Lord. So tonight we have to deal with hijacking spirits. Hallelujah. Ambazo huwa zinakuja katika maisha yetu ili kuchukua kile ambacho Mungu ametuandalia. Praise the name of the Lord. And I know some of us here, there are so many opportunities you have received, but every time hijacking spirits zinavamia. Hallelujah. Opportunity inakuja ya kusoma, kwenda shule, and then something just happens. The opportunity is lost. Bwana Yesu asifiwe sana. Opportunity inakuja ya kuenda another level, lakini inapewa mtu mwingine. Those are hijacking spirits. And I pray that we shall have discernment kujua wakati tunadili na maroho ya hijacking. Hallelujah. Ili usione kama mambo ni kawaida, uweze kujua ya kwamba wait a minute, every time I am about to go to another level, something happens and I go back. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati ukiwa almost kuingia katika baraka za Bwana, kuna kitu kinafanyika. Praise the name of the Lord. And I can tell you from this moment, Samson was not able to get a wife. Hallelujah. Aliishi maisha mabaya sana because the marriage that God had ordained for him was hijacked. Praise the name of the Lord. Na hakujua, hakuelewa. Maandiko yatuambia kwamba alienda nyumbani. If you read the story later in your own time, utaona ya kwamba aligutuka akiwa nyumbani. Haya, what has just happened? I have just forsaken my marriage. Akarudi, akapata ya kwamba best man ako na wife. Hallelujah. It was too late. It was too late. If Samson could have discerned ya kwamba kuna kitu inapigana na hiyo ndoa, and that is why he died a very, a very painful death. I believe this woman was supposed to help him to give victory to the Lord. Hallelujah. Na wakae vizuri. Lakini kwa sababu alikuwa hijacked, sasa akapata mwingine anaitwa Delilah. Praise the name of the Lord. May God deliver us from Delilahs. Delilah is a counterfeit ya kile ambacho kinafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, ukikosa huyu unapata Delilah. Kuna wengine wetu ambao these spirits Zilikuondoa kwa opportunity yako, zikakupea counterfeit. Hallelujah. Na wakati unapewa counterfeit, counterfeit inakujaga kuharibu maisha ya watu. Hallelujah. Kuna watu ambao ile kazi unafanya saizi ni counterfeit. And if you don't pray, you may never know. Bwana Yesu asifiwe sana. But God has sent me with this word tonight, ya kwamba as we deal with these spirits, kuna watu hapa ambao opportunity zako zitaanza kufunguka. Utaanza kuona mambo ambayo haukuwa unajua yako. Utaanza kuona opportunity ambazo Mungu alikuwa amekuandalia haukujua, ni kunasa zilikuwa zimenaswa. Praise the name of the Lord. When people deal with hijacking spirits, what happens? Opportunities are released. Hallelujah. Zile zilikuwa zimeibiwa zinarejeshwa. Zile ambazo zilikuwa zimezuiliwa zinakuwa released. May God release our opportunities katika jina la Yesu. Tunasema kwamba opportunities zetu tumekuja kuziitisha. Opportunities za biashara, opportunities za kuandikwa kazi, opportunities za kusoma, opportunity hata za ndoa tunaziachilia. Hallelujah. God gives opportunity to every person. Hallelujah. Kila mtu ana majira yake ya kuomoka. Hallelujah. Lakini kuna kuwa na hijacking spirits zinahakikisha kwamba mtu amekaa the same place. Praise the name of the Lord. You know, I had a story of a certain lady ambaye alienda university. Ali graduate university around 1998. And from 1998 to last year, how many years are those? 1998 hadi mwaka uliopita. Kama miaka 27. No job, hakuna kazi. Certificate anatembeanga nazo hivi kila mahali. Kila mahali. Na alipita, si ati alianguka, alipita. Ukiona certificate yake ya university 1998, alipita mitihani yote. I think alikuwa na second class upper division, something like that. But this person for 27 years has been in the same spot. The same spot. Yani yeye na graduate wa jana hawana tofauti. Those hijacking spirits. Haiwezekani miaka 27 mtu hajapata opportunity, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Zilikuja lakini ni kuwa hijacked, zilikuwa hijacked. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ikabidi amerudi Gishagi kukaa na wazazi. Kwa sababu sasa alifika mahali aka give up kama huyu mzee. Akasema ya kwamba every time I am about to get a job, and that was the case. Kila wakati alikuwa anaitiwa kazi, anaenda anafanya interview, anahisi ndani yake nimepita, lakini haitwi. Bwana asifiwe sana. Anaenda another interview. Yaani wanamwangalia wanasema, where have you been? I mean, you are supposed to be working by now. You are qualified. You are very smart. Tumekupenda. Lakini akitoka hapo, silence. What happens? Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao barua zao za kazi zilitoka, lakini zikakuwa hijacked, zikapewa watu wengine. Hallelujah. Ndiposa ukiapply kazi mahali, tafadhali omba as you wait. Pray as you wait. Hallelujah. Kama kuna kitu ambacho unangojea mahali, umeapply kitu, ombaga ukingojea. Usiapply na uende kulala. Pray, because in the realm of the spirit kuna kuwaga na hijacking ya mambo ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapata kwamba mtu barua yake ya kazi ilitoka, lakini ikafichwa, ikapewa mtu mwingine. Do you remember those days where in high school, yaani mwanafunzi anapita, anapata A, lakini wengine wanapewa hiyo A, anapewa C. Do you remember those days? Sijui kama leo bado inafanyika. I don't know why that happens today. But remember there are days that people's grades were being hijacked. Mtu ambaye alikuwa amepata A anakuwa switch na mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapewa C. Yaani anapata result. Anaangalia anasema hapana, I have never gotten a C from form 1. What is going on? Wanaenda huko kuuliza, kutafuta kwa maofisi ya serikali. Wanauliza, please, si mtufanyie remarking tafadhali, tujue shida iko wapi. After remarking, huyo mtu anapata A. What happened? Hijacking. There are destinies that have been hijacked. Bwana Yesu asifiwe sana. And their powers, their forces, their work is to ensure ya kwamba wale watu ambao wamebeba makusudi ya Bwana hawataingia katika makusudi ya Bwana. But today we have come to declare war. Every hijacking spirit has no place in our lives. Leo tumekuja kutangaza hayo maroho hayana nafasi tena. Leo tumeyaanika. Hallelujah. Shetani hapendi kuanikwa. Leo tumemwanika. Hallelujah. Tumempea jina, anaitwa hijacking spirit. Tumeyapea jina, hayapendi kuanikwa. Haya ni maroho yanapendanga mtu aombe tu bila kujua ni nini. Lakini leo Bwana amenipea jina, yanaitwa hijacking spirit, ya ku hijack opportunity. Can somebody lift up your hand and declare every hijacking spirit, I rebuke you. Every hijacking spirit fighting my life, I rebuke you in the mighty name of Jesus. Leo tumekuja kupigana vita na kutangaza ya kwamba maroho ya hijacking hayana nafasi katika jina la Yesu. Oh, come on somebody, for 1 minute, raise your voice and declare every hijacking spirit has no Place in my life. Every hijacking spirit, in the name of Jesus, you have no place, you have no room in my life, in the mighty name of Jesus. Maroho ya kushika na kunasa opportunity, leo tumekuja kutangaza hayana nafasi katika jina la Yesu Kristo. Naomba tusimame kwa dakika chache, tuwe na wakati wa maombi, tutangaze ya kwamba haya maroho hayana nafasi katika jina la Yesu. So far I believe that somebody here, God is speaking to you, na anasema ya kwamba the problem is a spirit that have been hijacking, but we declare no more in the mighty name of Jesus. Somebody lift your hand and declare no more in the mighty name of Jesus. Every hijacking spirit, I rebuke you in the name of Jesus. Hii ni sauti yako, tangaza, nimekataa, nimekataa, nimekataa maroho ya kuhijack maisha yangu leo, nimewakataa katika jina la Yesu. Leo tumekataa in the mighty name of Jesus. Somebody lift up your hand, say in the mighty name of Jesus. I can't hear you. Somebody say in the mighty name of Jesus. Every hijacking spirit fighting my life, every hijacking spirit fighting my destiny, I rebuke you in the name of Jesus. You have no place. I command you to get out of my life in the mighty name of Jesus. We command you get out. Yaambia yaondoke katika maisha yako in the mighty name of Jesus. Maroho ya kuhijack opportunity zako, tunasema ya kwamba this year they have no place. This year they have no place. They have no room. In the mighty name of Jesus, we give them no room, we give them no space. Hatuwape nafasi katika jina la Yesu. Every hijacking spirit, we rebuke you in the name of Jesus. Every hijacking spirit, I rebuke you. Somebody lift your voice up. Lift your voice, lift your voice up. Katalabashanda. Wacha tupigane haya maroho ya kuhijack destiny zetu in the mighty name of Jesus. Wengine wetu si kwamba hakuna opportunity. There are so many opportunities, but every time there are spirits that come to hijack, but we say no more in the mighty name of Jesus. Somebody here to say no more. Somebody is here to say no more in the name of Jesus. No more, no more, no more hijacking of my opportunities. No more hijacking of my finances. No more hijacking of my destiny. No more hijacking of my calling. We declare no more. Oh, somebody declare no more, no more, no more in the name of Jesus. Leo tunakataa, leo tunakataa, leo tumekuja kukataa katika jina la Yesu. Haya maroho hayana nafasi in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Leo tunatangaza yaondoke, yaondoke, yaachilie baraka, yaachilie miujiza, yaachilie milango yetu, yaachilie in the mighty name of Jesus. Every hijacking spirit, get out in the name of Jesus. Every hijacking spirit, loose and go in the mighty name of Jesus. Ratabashanda, rekalabazanda. Every hijacking spirit, we command you, loose and go in the mighty name of Jesus. We command you, loose and go. Shakatalabazalabayanda. I give you 2 minutes to pray. I give you 2 minutes to pray. Jiombe, ombea maisha yako, ombea maisha yako. Wewe ndio unajua yale mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Wewe ndio unajua yale mambo ambayo yamekuwa yakifanyika. Lift your voice and pray in the mighty name of Jesus. Anza kutangaza, nimekataa hijacking ya destiny yangu, nimekataa hijacking ya maisha yangu, nimekataa hijacking. Oh yes, in the name of Jesus. Ratabashanda, rekalabashana malabalaba, rekalabashanda labazanda. Leo tunakataa katika jina la Yesu. Leo tunakataa in the mighty name of Jesus. Ratabashanda. Tulikuwa tumefungwa macho, lakini sasa macho yetu yamefunguliwa. Tumeona, tumeona na tunakataa in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ratabashanda. Wengine wetu umekaa katika giza, lakini leo kwa neno hili la siku ya leo umeanza kuona. Your light has come. Now you can see. Now you can see where the problem is. Now you can see. And nakalabazada. Lift your voice and declare, I reject every hijacking spirit. Shalabaganda labazanda, rekalabaganda labashanda, rekalabashanda lebazaya, rekalabazanda labashanda. In the mighty name of Jesus. Leo tunakataa, leo tunakataa, leo tunakataa, leo tunakataa katika jina la Yesu. Leo tunakataa maroho ya kuhijack maisha yetu, maroho ya kuhijack destiny zetu in the mighty name of Jesus. Ratabashanda laba, rekalabazanda. Hijacked promotions, we declare be released in the mighty name of Jesus. Ratabashanda, kazi ambazo zimekuwa hijacked ziachiliwe Katika jina la Yesu. Ndoa ambazo zimekuwa hijacked tunasema ziachiliwe, tunasema ziachiliwe katika jina la Yesu. Masomo ambayo yamekuwa hijacked yanaachiliwa usiku wa leo katika jina la Yesu. Ajira ambazo zimekuwa hijacked zinaachiliwa in the name of Jesus. Shatalabaganda rekalabazanda ratabashanda, huduma ambazo zimekuwa hijacked zinaachiliwa, zinaachiliwa, zinaachiliwa kwa maombi ya usiku wa leo, zinaachiliwa in the name of Jesus. Ratabashanda, we release our opportunities, we release our opportunities in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, opportunity za kwenda katika mataifa tunatangaza ziachiliwe in the mighty name of Jesus. Ratabashanda, visa ambazo zimenaswa ziachiliwe, passport ziachiliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Madegree yaachiliwe, masters ziachiliwe, PhD ziachiliwe in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Shakayanda la bazanda, promotion zote ziachiliwe, ziachiliwe, ziachiliwe in the name of Jesus. Harusi ambazo zimekuwa hijacked ziachiliwe katika jina la Yesu. Ratabashanda rekalabazanda rekayanda, milango ya kusafiri ambayo imekuwa hijacked iachiliwe katika jina la Yesu, iachiliwe in the mighty name of Jesus. That job that God has prepared for you iachiliwe. Katalabaganda rekalabazanda rekayadalaba rekayadalaba rekalabazanda. Somebody declare, I release my opportunities, I release my opportunities in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, opportunities za watoto wetu tunaziachilia katika jina la Yesu. Opportunity za watoto wetu ziachiliwe, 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 ziachiliwe. Ratabashanda rekalabazanda ratabashanda ratabashanda rekalabazaya rekalabazaya ratabashanda in the name of Jesus. Rekayadalabazanda rekalabazanda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ratabashanda, my opportunities, my opportunities, oh yes, I release them now, I release them now in the name of Jesus. Ratabashanda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Ratabashanda rekalabazaya shatalabazanda in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rekayanda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shatalabaganda labazanda rekayanda, tunaombea familia zetu, opportunity za familia ziachiliwe, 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 ziachiliwe. Haya baya, my opportunities. Ratabashanda ratabashanda rekayanda laba lekazagadaba. We release our opportunities in the mighty name of Jesus. We release our opportunities. Oh, we come to release our opportunities in the name of Jesus. Ratabashanda, our opportunities to serve the Lord, we release them in the mighty name of Jesus. Our opportunities to do business, we release them. Shalabaganda labazanda rekalabazanda, opportunity za kufanya biashara, opportunity za kupanuka, opportunity za kuendelea, opportunity. Oh, shalabaganda rekayanda labazanda rekalabashanda rekayanda laba rekalabazaya. Tumekataa kuteseka kwa sababu ya maroho ya hijacking. Leo tunayainukia, leo tunayakemea katika jina la Yesu. Leo tunayakemea katika jina la Yesu. Yalikuja na njia moja, tunatangaza yaondoke na njia saba, yaondoke na njia saba, yaondoke na njia saba in the mighty name of Jesus. Ratabashanda rekalabazanda. Somebody declare, this is my season. Somebody declare, this is my season. This is my season. Oh, this is my season. Kayatalabazanda rekayada. Oh, the season for your harvest, the season for your harvest, the season for your harvest. Kayatalabashanda in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shalabalamalabalabalaba reba mama magadalaba zerebelebelebe ratabaganda labazanda rekalabashalabayanda in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Shalabaganda lebazanda. Oh, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Shakata labazanda. Inua mikono yako mahali ulipo. Just lift your hands wherever you are. Sema, ninapokea urejesho wa opportunity ambazo ziliibiwa. Sema, ninapokea A restoration ya maisha yangu, opportunity zangu katika jina la Yesu. Kile kiliibiwa, kile kilinaswa, ninakipokea katika jina la Yesu. One more time, sema kile kimenaswa, kile kimeibiwa, natangaza leo ninakipokea katika jina la Yesu. Anza kutangaza, ninapokea, ninapokea, ninapokea. I receive, I receive what belongs to me, I receive. Kile kimeibiwa, kile kilikuwa kimenaswa, I receive it in the name of Jesus. By faith, I receive it. By faith, I receive it. By faith, we receive it. Receive it, receive it. Pokea, pokea, pokea kile ambacho ni chako. Pokea, pokea. Shakayada, anza kupokea. Pokea, pokea. Ratabashanda rekayada. Barua za habari njema anza kuzipokea. Barua za kazi anza kuzipokea. Barua za promotion anza kuzipokea katika jina la Yesu. Passport anza kupokea. Mavisa in the mighty name of Jesus. Magari tunayapokea katika jina la Yesu. Mashamba tunayapokea in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ratabayanda, manyumba tunazipokea katika jina la Yesu. Chochote ambacho ni chako sema ninapokea in the name of Jesus. Ratabashanda rekayanda, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tunapokea katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, in Jesus' mighty name. Hallelujah. Let's have our seats. Amen. Hallelujah. Haya yanaitwa maombi ya spiritual warfare. Kuna maombi yale ambayo huwa tunaomba tukiwa hatuna uhakika vile Mungu anataka. But there are prayers when we know what is happening. We know that here it is spiritual warfare. Hallelujah. Kuna maombi ya ndugu na wadada ni maombi ya spiritual warfare, ya kupigana. Kwa sababu Mungu huwa amefanya mambo mengi. But sometimes there are a lot of hindrances ambayo huwa yanaingia katikati yetu na baraka zetu. Praise the name of the Lord. And very quickly I want to show you signs that you are dealing with opportunity hijackers. How do you know? Utajuaje ya kwamba kuna maroho ya kuhijack your opportunities? How do you know? I want to give you 4 signs that can show you, ambazo zitakusaidia kujua ya kwamba this is not normal. There is a spirit hijacking my opportunity. Are you ready? Number 1, losing gained opportunities mysteriously. Wakati watu wanapoteza opportunities walizozipokea mysteriously. You receive an opportunity before you can even stabilize, you lose it mysteriously. Losing gained opportunities mysteriously. Unaajiriwa, baada ya miezi 2 unasimamishwa kazi. Unapata kazi ingine, baada ya miezi 3 4 unaachishwa kazi. You are getting opportunities but you are losing them immediately. That could be a sign there are spirits that hijack your destiny. Hallelujah. Wakati umepata opportunity lakini unaipoteza kwa haraka. Unaipoteza kwa haraka mysteriously. Lost contracts. Watu wanapata contract alafu zinasimamishwa mysteriously. Those are signs that their destiny ama opportunity hijackers. Hallelujah. Unapoteza kitu ghafla. Unapoteza kitu ghafla. You gain favor with someone, then you lose it mysteriously. Hallelujah. Watu wangapi wamekwambia tukutane Monday nikufanyie? Hiyo Monday hawachukui simu. Hallelujah. You know, people have thought it is normal. No, they are spirits that hijack. Because somebody speaks one thing now, after 3 days amebadilika. Anakuahidi na kabisa karibu ape. Anakuambia I'm going to do it. But after 1 week you wonder what happened. Hijacking. Hallelujah. When people find favor and then they lose it mysteriously. Somebody that was supposed to help you and then they stop picking your calls. They stop responding. Probably kuna roho ya kuhijack. Bwana asifiwe sana. Ambayo inafanya unapoteza. Already you had it, but you lose it very quickly. Those are spirits that cause hijacking. Huwa yanakuja kuteka nyara hiyo opportunity ili watu wasienjoy. Hallelujah. People can lose mysteriously relationships. Watu wanaingia kwa relationship inaisha mysteriously. Hallelujah. Somebody enters a relationship, kabla haijafika kwa ndoa inaisha mysteriously. Anaanza ingine inaisha mysteriously. There are spirits hijacking that marriage. Hallelujah. Losing Gained opportunities mysteriously. Kwa njia ambazo huwezi ukaeleza. No sooner had you started enjoying than you lost it. And you wonder what is happening. Those are spirits that hijack destinies za watu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo ukiona ya kwamba unapata opportunity lakini before you can enjoy it is gone. Before you can stabilize it is gone. There is a hijacking somewhere. Hallelujah. Hijacking. Watu wanaenda interview. Mtu anaambia umepita, you have passed. You have done well, congratulations. Can you sign here? Can we meet on Monday? Akikuja Monday, anaambiwa there are changes. Kuna mabadiliko. There are things that happen in the spirit. Bwana asifiwe sana. Na tusipojua mambo kama haya, tunaweza ona kama maisha ni kawaida, useme pengine si bahati yako, but there are many times they are spiritual. Number 2, offenses at the gate of your opportunity. Offenses at the gate of your opportunity. Hallelujah. This man at the pool of Bethesda, he was offended and he gave up. Yani alikwazwa aka give up. Hallelujah. There are spirits that use offense. Shetani anaweza tumia offense ili afanye uachane na utupilie mbali opportunity yako. Kuna watu wengi ambao wametupilia mbali opportunity kwa sababu walikwazwa. Hallelujah. Alikwazwa akasema wacha ikae. Na hivi ndio shetani anapenda. Opportunity ya Mungu unasema wacha ikae because umekwazwa. There are people that have been wounded, they have been hurt, and because of that they made certain decisions that destroyed their lives. Hallelujah. Offense, vikwazo. I'm talking about conflicts that are meant to cause you to miss out. The devil can use people to offend you so that you let go of your opportunities. Hallelujah. Genesis 26 verse 19. Genesis 26 verse 19. Kuna watu ambao what the devil has been using against you is offense. Anajua akikukwaza hasira iwake, you let go of what God wants to do. Maandiko anasema ya kwamba kuna wakati Isaac alipitia hii na hakujua. Mungu alikuwa amemwambia akae kwa Wafilisti asitoke, akae kwa nchi yao. Maandiko yanasema kulikuwa na famine. Akataka kutoka huko aende Egypt. Mungu akamtokea akamwambia, Abraham alienda huko na kukaenda vibaya. Usiende Egypt, stay here. When you read from verse number 1 you see that. Mungu akamwambia kaa hapa nitakubariki. Na hakika Mungu akambariki. And the Bible says that while he was there, that Isaac's servants dug in the valley and they found a well of running water there. Verse number 20. Mungu amemwambia kaa hapa, usiondoke, kaa katikati ya Wafilisti. Verse number 20. When they dug, they found water. But the Bible says, but the herdsmen of Gerar, they quarreled with Isaac, with Isaac's herdsmen, saying, the water is ours. So what happened? Isaac called the well Esek because they quarreled with him. Akaachana nayo. Alichimba kisima kikatoa maji. After being offended, instead of looking for peace, akasema wacha ikae. And the Bible says they went to another place. They dug another well. What happened? They quarreled over that one also. So what happened? He threw hands. He called his name Sitnah. Na akawachana nayo. Akaondoka. Verse number 22. Maandiko yanasema kwamba he moved from there and dug another well. There are people that the devil has been causing you to move from one place to another because of offense. Kuna watu ambao wamehamishwa makanisa kwa sababu ya offense. Ile kanisa Mungu aliwatuma wabarikiwe, wakakwazwa, wakahama. Mungu akawahurumia, akawapea mahali pengine, wakaenda huko wakakwazwa, pia wakahama. Wakaenda mahali pengine, Mungu akawaambia tulia hapa sasa, wakakwazwa, wakahama. So what the devil is doing is to ensure ya kwamba they will never connect with a grace that can help them. Vikwazo. Hallelujah. Kuna watu wamequit kazi kwa sababu ya vikwazo, na si Mungu alitaka. Walikwazwa wakaquit. Baada ya kuquit wanauliza Mungu, sasa nianzie wapi? Mungu anasema hiyo ndio kazi yako. You could have persevered. Bwana asifiwe sana. Vikwazo vimefanya watu wakaachilia opportunity. Hallelujah. We must be very careful with offenses. Hallelujah. Kuna watu wamefanya decisions wakiwa wamekasirika na ikawa cost, because the devil knew if they are offended they will let go of the opportunities. Bwana asifiwe sana. The opportunities that come with offenses. We must understand that. Kuna opportunity ambazo zinakujaga na vikwazo na conflict. Bwana asifiwe sana. Na usipojua ni shetani Anajaribu kukutoa kwa opportunity yako, utaachilia, utasema wacha ikae. Isaac akachimba ya kwanza akaachilia, akachimba ya pili akaachilia. Wakati alichimba ya tatu, maandiko anasema when he dug the third one, they did not quarrel over it. And then the Bible says he called its name Rehoboth because he said, for now the Lord has made room for us and we shall be fruitful in the land. Wakati Isaac aliona kwamba amechimba ya tatu na hawajakuja, akasimama kwa haraka, akaisecure. Hallelujah. Akatangaza akasema ya kwamba we shall prosper, we shall be fruitful in this land. Yaani kile ambacho Isaac alikuwa anatangaza anasema ya kwamba sihami kwa hii nchi tena. I am not going to move up and down again. Alisema enough is enough. So when he saw that they were not coming, akainuka akatangaza. He made a stand and he secured that well. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. It comes a place you secure, una secure. Kwa hivyo aliinuka akasecure akasema kwamba we shall be fruitful. Hallelujah. In this land we shall be fruitful. Aliambia wafanyikazi wake, kuna kitu inatukataza kusettle. Kuna kitu inatukataza kukuwa fruitful. But from today we declare we shall be fruitful in the land. Somebody say, I shall be fruitful in the land. Somebody say, I shall be fruitful in the land. Somebody declare, I shall be fruitful in the land. One more time, I shall be fruitful in the land. Where God has placed me, I shall be fruitful there. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila wakati solution ni kuhama. Si kila wakati solution ni kuresign. Kuna wakati solution ni kusema na kusimama na kusema ya kwamba I shall be fruitful in this office. I shall be fruitful in this place. Hallelujah. Isaac kama hange discern, wangekuja tu wakuoro aachilie. But this time he said no more. Somebody say no more. Somebody say no more. One more time declare, I will be fruitful in the land. Somebody say, I shall be fruitful in the land. Hallelujah. Praise the name of the Lord. We have to be careful with offenses. Offenses have caused so many people. Bwana asifiwe sana. Watu wangapi wametoka kutumikia Mungu kwa sababu ya kukwazwa? Walikwazwa wakaacha kutumikia Mungu. They were serving. Akaacha kuserve akakaa chini. Akasema nilikwazwa. Kumbe hiyo time yote amekataa kuserve ndio ilikuwa opportunity yake ya reward. Hallelujah. Praise the name of the Lord. We have to be careful with offenses. Wakati umekasirika, wakati umekwazwa, what are you supposed to do? Praise the name of the Lord. Maandiko yanasema kwamba kwa hasira yako usifanye dhambi. Dhambi ni kuacha mahali Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why when we are offended, we are supposed to run to the Lord in prayer very quickly so that you don't make a decision that will cost you. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna watu ambao, there are people who have made bad decisions because they were offended. There are people who quit at the gate of the opportunity because they were offended. Hallelujah. There are people who stepped out of their place of opportunity because they were wounded. Hallelujah. There are people who have let go years of hard labor and investment because they refused to heal. Bwana asifiwe sana. Samson kwa sababu ya kuwa offended, he let his marriage go. Tumesoma hiyo Judges 14:19. Alikasirika akasema wacha ikae. Aligutuka baadaye when it was too late. Offense has made very many people to lose their opportunity. Somebody declare, I will not lose my opportunity. Oh, somebody declare, I will not lose my opportunity because of offense. Sema, I will not be offended to lose my opportunity. Katika jina la Yesu. Leo nimekuja kuombea watu ambao wamekuwa wounded, offended. Hallelujah. And you threw away. You gave up on your opportunity. God is saying you have to be healed. Lazima upone. Kwa sababu another opportunity kikuja, kama haujapona, bado you let it go. Praise the name of the Lord. So the devil knows you are just about to be promoted, just about to go to another level. Brings offense, and then you let go. May God deliver us from offenses. Katika jina la Yesu. I pray may God deliver us from offenses in the mighty name of Jesus. Kama umekuwa, no, there are some of us that we need to be delivered from anger, roho ya hasira. Kwa sababu hasira imekucost. Anger has costed you. Every time you get angry, you do something that costs you for a long time. Praise the name of the Lord. There are people because of anger in their lives, they have lost many opportunities. Kuna watu ambao kwa sababu ya hasira aliwaka, alikasirika, akasema kitu, akafanya kitu, akapoteza opportunity. Do you know there are many people who have been sent to prison Because they could not compose themselves at the court. Do you know that? Kuna watu ambao wamefungwa jela kwa sababu kotini walishindwa kujicompose. Hallelujah. Alikwazika, akawa offended, akasema kitu. Jaji akasema hiyo imetosha. Prison 10 years. Bwana Yesu asifiwe sana. And now they wonder, what happened to me that day? What came over me? They were so offended. They got angry. They said, I don't care. Kama ni prison, wacha niende prison. Ai, baada ya miaka 3 ana realize prison ni tofauti sana na huku nje. Anaanza kutamani kutoka. Lakini akiwa pale alikasirika akasema, I don't care. What is going to happen, let it happen. Judge anasema, ah, sawa. Anaandika kalamu. Are you sure? Yes, I don't care. Wanaandikiwa. So we need to be very careful with offenses. Praise the name of the Lord. One more time, lift your hand. Say, I will not be offended out of my opportunity. Say, I will not be offended out of my opportunity. One more time, declare, I will not be offended out of my opportunity in the mighty name of Jesus. Number three, very quickly, so that we wind up. Number three, staying in one level for too long is a sign that you could be dealing with spirits of hijacking. I'm a hijacking spirit. Proverbs 4 verse 18. Maandiko yanasema kwamba ni makusudi ya Bwana ya kwamba we move from one level to another. So when people say for too long in one place, it's a sign that the opportunities come, but they are hijacked. Mtu anakaa mahali pamoja muda mrefu. But the path of the just is like the shining sun that shines ever brighter unto the perfect day. Mungu amekusudia maisha yetu yawe from one level to another. Somebody say amen. God desires that our lives be from one level to another. Kwa hivyo haiwezekani umeokoka na ukae mahali pamoja muda mrefu. Solution pengine ni kwa sababu, I mean the challenge pengine ni kwa sababu kuna maroho ambayo yamekuwa yakihijack kile ambacho Mungu anafanya katika maisha yetu. But tonight we have come to declare no more. Somebody say no more. Sema no more katika jina la Yesu. And finally, number 4, how do you know that you could be dealing with hijacking spirits? Dreams. Having dreams of people or someone stealing from you or taking what was supposed to be yours. Wakati unaona ndoto za watu wakikuibia na wakichukua kile ambacho ni chako. John chapter 10 and verse number 10. John chapter 10 and verse number 10. John chapter 10 and verse number 10. The Bible says, the thief does not come except to do what? To steal. One of the agendas of the devil is to steal. God does not steal. Hallelujah. God does not steal. Hakuna ndoto utaona Mungu akikuibia. God is not a steal. Is not a thief. Is not a stealer. Yeye si mwizi. Kwa hivyo wakati watu wanajiona katika mandoto wakiibiwa, sometimes those are spirits that God is showing you, anakuonyesha kuna kitu ambacho umeibiwa. Praise the name of the Lord. There are people that have dreamt wakiibiwa. Anaota akiibiwa. Yaani ni kama ako kwa barabara ananyang'anywa kitu. Anaota pengine nyumba yake imeingiwa, inavunjwa, anaibiwa. Those are hijacking spirits that come to steal what God is doing. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wameona ndoto ambazo alijiona akipewa kitu, alafu mwingine anakuja anaichukua. Those are hijacking spirits. Hallelujah. I repeat one more time, God is not a thief. Mungu hawezi kuja katika ndoto zako kukuibia. He's not a thief. It is not the nature of God. Kwa hivyo wakati mwingi ni maroho ambaye huja. Hallelujah. Na Mungu anakusaidia katika ndoto unaziona, unaona umeibiwa. But there are people who assume. They see dreams wakiibiwa, lakini wana assume, hawajui these are hijacking spirits. Praise the name of the Lord. Kuna ndugu mmoja ambaye alikuwa anatafuta kazi kwa muda mrefu na alikuwa anatoa ushuhuda, anasema ya kwamba kila wakati akienda interview, hiyo siku akitoka interview jioni, alikuwa anakutana na mtu kwa ndoto, wanaonana, anachukua makaratasi ameshika na anaenda nayo. It happened every time. Na baada ya hapo haitwi tena. Anaambia tutakuita baada ya interview, haitwi. Anapata kazi ingine, anafanya interview, anapita. The same night akitoka interview, the same person comes. Yaani alikuwa anaona ni mtu ni kama anajua. Anakuja usiku, anamnyang'anya makaratasi na anaenda. Hiyo kazi inaishia hapo. So aka realize it is a pattern. Praise the name of the Lord. So when he realized it's a pattern, I think alisikia ujumbe kama huu, akajua kuna shida. So the next time aliitwa kazi, siku hiyo hakulala nyumbani, alienda maombi, akajua hiyo roho inakujanga nikifanya interview kuniibia, leo tukutane kwa maombi. Hallelujah. Alijua leo nitamenyana nayo kwa maombi, siendi kulala. Praise the name of the Lord.
And he warred, akapigana vita, akaomba kama Jacob. Maandiko anasema kwamba Jacob alifika mahali akasema, leo silali. Today I'm not going to sleep. I'm going to make war. Amen. Aliona ya kwamba amekuwa conned for 20 years na Laban. Alafu baada ya kutoka kwa Laban akakumbuka Esau walikuwa wamekosana. Sasa akashindwa atapata amani wapi? Akasema hii usiku hii leo sioni usingizi. I am going to pray until kitu ibadilike. Bwana asifiwe sana. Na maandiko anasema akapigana vita na mtu. Akauliza huyo mtu, wewe ni nani? Akasema wachana majina yangu, nimekuja kukubariki. Haleluya. Akamwambia kwamba umekuwa ukiitwa nani? Jacob. From today your name has changed. You shall be called Israel. May somebody's name change katika jina la Yesu. Haleluya. Hiyo jina umekuwa ukiitwa ambayo imekutatiza, imekusumbua, may God change your name katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna watu ambao ile shida wako nayo ni majina walioitwa. Haleluya. Majina, kuna maroho hufuata majina. There are spirits that follow names. Vile mtu ameitwa yanafuata hiyo jina ili maisha ya huyo mtu ifanane na yule ametanishwa na yeye. Haleluya. Ili jina ili maisha ya huyo mtu ifanane na vile na yule ambaye aliitanishwa na yeye. Haleluya. Nakumbuka maandiko yanasema ya kwamba Jacob jina lake linamaanisha nini? Conman. That is what the name of Jacob means. Esau aliambia baba yake, si huyu ndugu yangu jina lake tu ni vile tu amefanya. He's a conman. Na kwa sababu alikon Esau, naye akaenda akakoniwa na Laban hadi akainua mikono. Hey. Alikoniwa miaka 20, akainua mikono akasema I surrender. Mungu akamwambia, your name from today shall be called Israel. Hallelujah. God was dealing with something in his name. Praise the name of the Lord. Every spirit following our name. Leo tunatangaza haina nafasi. Leo tunatangaza hayo maroho yaondoke katika maisha yetu. Maroho ya kufuata majina leo tunayakataa. Hautafanana na yule ulitanishwa na yeye. Hallelujah. Kama alikufa masikini, hautakufa hivyo. Kama alikufa na magonjwa, hautakufa na magonjwa. Hallelujah. Kama alihangaika, hautahangaika. Sema sitahangaika. Sema sitazurura. Hallelujah. Kuna maroho ambayo inaitwa vagabond spirits za watu kuzurura. Unapata ya kwamba vile wazee wa zamani walikuwa wanakaa wanahamahama, hawasettle. Hiyo maroho kuna watu bado inawafuata leo. They are not able to come to a place where they shall be stable. Hawezi fika mahali wakuwe established. They are always up and down, up and down. Baada ya miaka mingi unawauliza, what have you done? Hawezi kuambia. Amekuwa pale na pale na pale. Wakati mmoja nilikuwa evangelism nikihubiri na nikutana na kijana mmoja, tukaongea. Nikampea neno la Mungu. Alikuwa ananiangalia tu analia, analia. Namuuliza ni nini? Haongei. Mimi nikaendelea kuhubiri neno, nikafikiri pengine ni neno linamguza. Pengine anafurahia kwa sababu amepata injili ya wokovu. Ananisikiza analia sana. Kumbe yale maneno nilikuwa ninaongea yalimkumbusha mbali sana. Akaniambia ya kwamba hii maneno unaniambia leo si mara ya kwanza kuyasikia. Nimeambiwa haya maneno tena. Na yale maneno nilikuwa namzungumzia as I was preaching, kumbe sikujua I was addressing his situation. Bwana asifiwe sana. Akaniambia mimi nimehangaika, nimezunguka. Akanihesabia ile miji ameishi. Nimeishi hapa, nikaishi hapa, nikaishi hapa, nikaishi hapa. Na akaniambia kwamba akihamia mahali hawezi kaa mwaka mzima. Lazima kitu itafanyika, either ni kazi ipotee, ahame, aende mahali pengine. Na akaniambia kwamba what you are telling me, somebody told me, but I never did anything. But today, akaniambia leo nimeamua, lazima nipigane na hiyo kitu. Praise the name of the Lord. Na tukaomba kwa barabara, nikamuombea. Akaniambia kwamba sijakuwa serious na Mungu, lakini sasa nimeamua kama kweli Mungu ananiambia hiyo ndio shida, I accept. Na leo nimekubali nitatumikia Mungu, aniondolee hiyo laana ya kuhangaika na kuzurura. Praise the name of the Lord. There are people who don't know what it means to settle. They don't know what it means to be established. Hiyo ndio ilikuwa shida ya Isaac. Alikuwa anapigana na hiyo roho ya kurandaranda. Praise the name of the Lord. Hadi akafika mahali akasema enough is enough. Praise the name of the Lord. Akasema ya kwamba now we shall be fruitful in the land. Can somebody say I shall be fruitful in the land? Somebody declare I shall be fruitful in the land. I can't hear your voice. Somebody declare I shall be fruitful in the land. Hallelujah. Kwa hivyo unaweza jua ya kwamba unapigana na maroho haya kuangalia mambo haya manne. Nimesema ya kwanza, losing gain opportunities mysteriously. Number two, offenses at the gate of your opportunity. Kila wakati unakwazika, unakwazika, unafanya bad decision. Unakwazika, unakwazika, unajipata nje ya opportunity ambayo Mungu alikuwa amekupea. Staying in one level for a very long time. And finally, dreams of people stealing from us and taking what was supposed to be ours.
Praise the name of the Lord. May God deliver us tonight in Jesus' mighty name. Ili haya maroho ya kuhijack yafike mwisho katika jina la Yesu Kristo. I want to announce to somebody and declare your season has come for you to be stable. Your season has come for you to be established katika jina la Yesu. Hiyo mambo ya kuzurura ifike mwisho. You settle, you become stable. Hallelujah. Kuna mambo Mungu hawezi akafanya until you settle. Yeah, hadi utulie mahali. Praise the name of the Lord. Kuna watu ambao hawajatulia, but today God is changing that in Jesus' mighty name. May God give you your place where you shall settle. May God show you your place where you shall be established katika jina la Yesu. Mungu akuonyeshe mahali pako pa establishment. Ni wapi ambapo amekuchagulia? Ni kazi gani amekuchagulia ambayo itakupea stability? Ni biashara gani amekuchagulia ambayo itakupea pumziko? Hallelujah. Hii mambo ya kubadilisha biashara 20 ifike mwisho. Yeah. You don't have to do 30 businesses to come to your one place. Hallelujah. Sio lazima uajiriwe mara 50 ndio ufike kwa ile yako. No. God can guide you, akuongoze uingie kwa ile yako. Hallelujah. Na usettle mapema, utulie, uanze kukulia dividends. Amen. Kwa sababu saa zingine kuhamahama hata kuna faida za makampuni huwezi ukapata because you are everywhere. Praise the name of the Lord. Nilikuwa naona ndugu moja, rafiki yangu ambaye amekaa kwa kampuni fulani akastable. Hallelujah. Akastabilize. Yaani nikaona vile amekuwa promoted from one level to another just because of being stable. Praise the name of the Lord. Alikuwa alianza kama mtu wa chini, lakini siku hizi naona anaketi na wakubwa wa hiyo kampuni because of being there for many years. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo watu hukulia wakistabilize. Praise the name of the Lord. May God bring us to our place of expansion, our place of stability. Maandiko anasema kwamba Isaac akasema, this is Beersheba, our place, our place, our place. God has made room for us so that we can expand, so that we can settle, so that we can be established in Jesus' mighty name. Why don't you rise up on your feet wherever you are for a few minutes of prayer? In the mighty name of Jesus. I have mentioned many things, but whatever that you have heard that has blessed you, just open your mouth and begin to thank God for whatever you have heard. Anza kushukuru Mungu kwa kile ambacho umesikia usiku wa leo. Mwambie Bwana asante kwa sababu ya neno lako katika jina la Yesu. God has spoken to you. Your opportunities are there. Your opportunities are there. You don't have to fight anybody else. You don't have to be discouraged because of what you are seeing now. God has prepared opportunities for you. Anza kushukuru Mungu katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. For some of us here, God has spoken to you. He is bringing you to a place of establishment, a place of stability katika jina la Yesu. Kuna watu hapa ambao wanaingia Beersheba, mahali pao pa kupanuka katika jina la Yesu, mahali pa kupanuka, mahali pa kupanuka, mahali pa fruitfulness in the mighty name of Jesus. Oh, somebody lift your voice and thank God in the name of Jesus. Oh, thank God for your opportunities in the name of Jesus. Anza kushukuru Bwana kwa sababu ya opportunities zako, opportunities zako, opportunities zako katika jina la Yesu. Oh, thank God for your opportunities in the mighty name of Jesus. Oh, Father, we thank you. We give you all the glory in the name of Jesus. Asante Bwana kwa sababu ya opportunities zetu in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Some of us, we have to repent. Tumwambie Bwana atusamehe kwa sababu pengine tulikwazika, pengine tulikwazwa, tukaachilia, tukatoka mahali Mungu alituweka. Tumwambie Bwana atusamehe katika jina la Yesu. Kama kuna maamuzi tulifanya kwa sababu ya kukwazika, kwa sababu ya hasira, tumwambie Bwana atusamehe katika jina la Yesu. Kama kuna direction ambayo tulichukua ambayo imekuwa ya mateso kwa sababu ya kukwazwa na kuhuzunika, I mean kukwazwa na kukasirika, Bwana atusamehe katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana nisamehe Bwana katika jina la Yesu. Kama kuna maamuzi nimefanya wakati nilikuwa nimekasirika, wakati nilikuwa nimekwazika, wakati nilivunjika moyo, ninatubu, naomba kusamehewa, naomba urejesho katika maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama Bwana niliondoka mahali uliniweka, naomba kusamehewa. Kuna watu ambao tuliondoka, maybe you left where God positioned you, uliondoka mahali Mungu alikuweka, but I came to declare there is mercy for you. Oh, there is mercy in the name of Jesus. Kuna Mungu ambaye urejesha watu katika maisha ambayo alikuwa amekusudia. Kuna Mungu ambaye urejesha watu, anawaingiza katika makusudi yake in the mighty name of Jesus. Oh Father, we thank you and we give you all the glory in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Shakatalabazanda. Oh Father, we thank you for our opportunities in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hayo maroho yanatuachilia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.